Habari, mambo vipi? Salamu alaikum. Leo hii ChazBeda TV moja kwa moja imepiga nanga ama imetia nanga kwa Shehe Hassan Waziri, ambapo tutaenda kuongea naye mengi mawili matatu, lakini kuna jambo ambalo tumepata fununu fununu. ChazBeda TV imepata dokezo dokezo, akasema kwani tuandikie mate na wewe na upo. Kwa hiyo tukaja moja kwa moja kumtafuta Shehe Hassan ili aweze kutuambia jambo hili likoje, hizi tetesi zinasemaje, na tufanulie zaidi na zaidi. Yeye ni shehe wa wilaya ya Arumeru. Mimi ni ChazBeda, hapa ni ChazBeda TV. Karibu sana. Naam, na kama unavyomuona mbele yangu ni Shehe Hassan Waziri Salum. Sheikh, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Wajionaje na hali Sheikh?
Alhamdulillah. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana ChazBeda.
Nashukuru sana.
Karibu sana Beda TV.
Nashukuru sana. Hatimaye leo nimefika ofisini kwako.
Ndio.
Nimefika ofisini kwako, Angalau tuongee mawili matatu.
Ndio. Alhamdulillah.
Kwanza nikupongeze kwa jinsi ambavyo kwa kweli unachapa kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Hii ni ofisi ya wilaya. Tuanzie hapa kwanza.
Ndio.
Ofisi ya wilaya ambayo iko kwenye maeneo ya
Mianzini juu mita 200, lakini upande wa wilaya ya Arumeru. Au upande wa wilaya ya Arumeru sehemu ya Arusha DC.
Upande wa Arusha DC.
Ya, upande wa Arusha DC.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye wilaya hii kuna ofisi ya Arusha DC na pia iko kule Meru, au ufafanuzi wake ukoje?
Okay, ufafanuzi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikijibu swali la mheshimiwa mwandishi wa habari Bwana ChazBeda, kama alivyoanzisha kwamba mimi ni shekhe wa wilaya ya Arumeru, Sheikh Hassan Waziri Salim. Lakini kabla ya kuwa shekhe wa wilaya ya Arumeru nilikuwa hapo nyuma shekhe wa wilaya ya Arusha DC, ambao Arusha DC imo ndani ya Arumeru, sababu wilaya ya Arumeru ina majimbo mawili, kuna Arumeru Magharibi na Arumeru Mashariki. Sasa mimi nilikuwa ni shekhe wa wilaya ya Arumeru Magharibi ambao kwa jina jingine ni Arusha DC. Sasa katika hali ya namna hii, Mheshimiwa Mufti yeye mwenyewe kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA ibara ya mwaka 1999, toleo la mwaka 2018 ibara ya 84 kifungu cha 16 akafanya maamuzi ya kuniteua tena kuwa shekhe kamili wa wilaya ya Arumeru nzima, bimaana kwamba ameichanganya Arusha DC pamoja na Meru kuwa wilaya moja, kama vile ilivyo wilaya kuwa ni wilaya ya kiserikali.
Naam.
Kwamba tunaye mkuu wa wilaya mmoja na Mheshimiwa Mufti kwa madaraka alionayo kikatiba ya BAKWATA hii ambayo niko mbele yangu, akawa ameniteua mnamo tarehe 24 Januari kuwa shekhe wa wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo ukizungumzia shekhe wa wilaya ya Arumeru, bado ninaongoza majimbo yote mawili, jimbo la Arumeru Magharibi na Arumeru Mashariki. Kwa hiyo shekhe wa wilaya ni mmoja, hakuna mashehe wawili, ambaye ni mimi Sheikh Hassan Waziri. Hapa mheshimiwa mwandishi ulipokuja ni kijiofisi changu au kijiofisi chetu cha BAKWATA kidogo, ambacho tulikuwa tunakwenda nacho katika mambo yetu, ambao ofisi kubwa ilikuwa Ngaramtoni, lakini ofisi hii ni ofisi yetu ndogo ambayo ilikuwa ipo tangu huko nyuma, ambao katika kusukuma gurudumu la Waislamu ambao watakuwa wanapata ule huduma kwa ukaribu, kwa tukatumia, lakini inshallah hivi karibuni ule uongozi mpya ambao jana tulikuwa BAKWATA mkoa chini ya Mheshimiwa Shekhe wa mkoa Sheikh Shaban bin Juma Abdallah pamoja na baraza lake la mashehe mkoa ambao tuliitwa pande zote mbili na kuifanya BAKWATA Arumeru kuwa moja.
Naam.
Baada ya uongozi ule ambao umekaimishwa kwa mujibu wa katiba ambao shekhe wake ni mimi, basi tumeona kwamba siku ya Jumamosi, Mungu akijali, tutakutana Usa River ili kuweka mambo yetu sawa, na ofisi ya wilaya kamili itakuwa Usa River na ofisi ndogo itakuwepo Ngaramtoni. Kwa ofisi ndogo ya BAKWATA wilaya ya Arumeru itakuwepo pale pale Ngaramtoni, eneo la Mringa ambayo ilikuwa ni makao makuu ya ofisi ya BAKWATA Arusha DC, Na makao makuu ofisi kubwa itakuwepo Usa River. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa fupi Bwana ChazBeda.
Taarifa fupi. Nikupongeza sana Sheikh wangu.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo ni kama vile kwa mfano kwenye serikali kuna mkuu wa wilaya mmoja, lakini majimbo yako mawili, kuna hii ya Arumeru ya magharibi na kule mashariki, na wabunge wako wa huku na wako wa kule.
Ndiyo, ndiyo, yako mawili na mashariki wako na kule, ndio,
Kwa hiyo pia kwenye upande huo ina maana kwamba sasa wewe utasimamia kote mashariki na magharibi, shehe wa wilaya
ndiyo, ndiyo. Tayeb, nitasimamia pande zote mbili, mashariki na magharibi.
mashariki na magharibi.
Kuwa shekhe wa wilaya ni mimi Sheikh Hassan Waziri Salim, kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, kwa mamlaka alionayo Mheshimiwa Mufti.
Aha, ndio,
Kama nilivyosoma kwamba katiba ya 1999 toleo la mwaka 2018 ibara ya 84 ambayo inampa madaraka Mheshimiwa Mufti kumteua mtu yoyote na kumwondoa mtu yoyote, ambao yeye kama rais wetu katika Uislamu, katika baraza, yeye ana mamlaka hayo.
ndio, mtu yeyote. Aha,
Kwa hiyo ametumia mamlaka yake ili kusogeza karibu na mambo kwenda vizuri.
huduma
Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti ameamua kuniteua shekhe wa wilaya ya Arumeru yote.
Arumeru. Na labda shehe nikuulize kwa sababu najua jimbo litakuwa kubwa hili au wilaya itakuwa kubwa kwa sababu kule kuna kata takriban 26 nafikiri, na huku ziko takriban 27, na eneo litakuwa kubwa sana, maanake mpaka kule Mbuguni kule sijui wapi kule mbali sana, na ukija upande huu tena mpaka kule Donyo Sambu kule karibia kwenda na huko Kenya Longido huko huko Longido.
Ndio, ndio, na saba, ndio, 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 kata ishirini na saba hiyo, ndio.
Sasa utakuwa na wasaidizi una wasaidizi wako au utaratibu ukoje kwa maana sasa yale majukumu?
Tayeb. Swali zuri Mheshimiwa mwandishi wa habari Beda TV, swali lako bahati nzuri sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tunao mfumo mzuri sana ambao kwa mujibu wa katiba yetu hii ya BAKWATA,
Naam, ndio.
BAKWATA imekamilika. Sisi kuanzia ngazi ya msikiti tuna viongozi ambao viongozi wa msikiti wana attend ngazi ya kata,
Aha, ya kata.
ambapo imamu wa msikiti ndani ya wilaya yoyote huteuliwa na baraza la mashehe wilaya, ambao mwenyekiti wake ni shekhe wa wilaya kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA.
Aha,
Halafu kuna kamati ya msikiti ambayo inachaguliwa na mkutano mkuu wa msikiti.
aha,
Baada ya hapo tunakwenda kwenye kata ambapo shekhe wa kata kwa mapendekezo ya baraza la mashehe wilaya chini ya shekhe wa wilaya wanampendekeza na uteuzi wake unatoka kwa baraza la mashehe mkoa, na viongozi wengine wote huchaguliwa kwenye kata.
ndio. Aha,
Tukitoka kwenye kata tunakuja kwenye wilaya.
wilaya.
Wilaya, shekhe wa wilaya huteuliwa na Mheshimiwa Mufti na baraza la ulama taifa. Katibu wa wilaya naye anateuliwa na katibu mkuu. Wengine wote waliobakia wanachaguliwa na mkutano mkuu wa wilaya. Ukitoka hapo hivyo mkoa, taifa. Kwa hiyo huku chini tunao mashekhe wa kata.
Aha,
Katika hizo kata zote 54 au hamsini na ngapi za wilaya ya Arumeru, kwa mujibu wa katiba yetu ya baraza, kila kata inaye shekhe wa kata, inaye katibu wa kata, inao viongozi wa kata.
ndio. Aha, ambao wote wataripoti
Hawa wote wanaripoti kwa shekhe wa wilaya
shehe wa wilaya. Aha,
na misikiti yote iliyopo. Kwa hiyo tuna uongozi kuanzia chini mpaka juu, kama vile serikali ukiiona, tunaye mkuu wa wilaya mmoja, Mheshimiwa Mwinyi Ahmed Mwinyi, lakini katika sehemu zote hizo za kata zote kuna viongozi wa serikali wanatiririka na wanaripoti na mambo yanakwenda.
yote mpaka kwanza, lakini naam, yanakwenda
Kwa hiyo na BAKWATA nayo hivyo hivyo, mimi nikiwa kiongozi wao mkuu ndani ya wilaya hii, kiongozi wa Waislamu, mambo yatakwenda bila ya mushkeli wowote.
sawa kabisa.
Naam,
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia Sheikh Hassan akielezea jinsi utaratibu utakavyokuwa wa uendeshaji wa baraza la Waislamu katika wilaya yetu ya Arumeru, na ndivyo utaratibu hivyo kwamba kuanzia ngazi ya chini uongozi upo na mambo yataenda vizuri. Basi mimi Sheikh nikupongeze sana, na pengine labda lini sasa au uteuzi umeshaanza rasmi na uwajibikaji umeanza rasmi au ni uteuzi lakini bado?
inshallah. Ya, hapana, uteuzi wa barua nilionayo kutoka kwa Mheshimiwa Mufti, uteuzi wangu Mufti ameniteua tangu tarehe 24 Januari na kulikuwa na taratibu za kimkoa, alhamdulillah jana zimekamilika.
Naam,
Kwa hiyo mimi tangu Mheshimiwa Mufti alivyomaliza lile jambo la kuniteua Taratibu za kibaraza kimkoani hapa ambazo zimekamilika. Kwa hiyo mimi natakiwa kuanza kazi mara moja na niko kazini, na ndio maana umenikuta katika ofisi ambayo niko katika eneo letu la Arumeru, ni kwamba ninawajibika, na hapo umekuta watu wengi tu.
Uko kazini Naam. Ni kweli kabisa.
Umekuja kukuta Waislamu wengi wenye kuja na shida zao tu, watu wa nje, kwamba kwa sababu tetesi ambazo umezisikia, sababu najua ChazBeda sio TV ya wasiwasi.
Ni kweli. Upate angalau wasaa Lazima kupata tetesi upate uhakika hizo habari.
Ya, kwa sababu nakujua, kwa sababu habari zako nyingi ni habari ambazo kwanza unazifanyia utafiti unazirusha.
Naam, naam Sheikh.
Kwa hiyo baada ya kusikia tetesi kwa bwana Sheikh Hassan hivi BAKWATA imekuwa hivi na hivi, umeona uje moja kwa moja kwa mkuu mwenyewe wa wilaya ya BAKWATA Arumeru.
Kupata hizo Arumeru.
Kwa hiyo mimi nimefurahi, na vile vile naomba tu nikuelezee ya kwamba viongozi wakuu wa wilaya hii ni mimi mwenyewe Sheikh Hassan Waziri ambaye kama shekhe wa wilaya ya Arumeru, alafu na vile vile katibu wa wilaya ni Khalifa Sheikh Abdi Omar bin Said.
Naam Sheikh. Naam.
Ambaye ndo katibu wetu mpya wa wilaya ya Arumeru, na vile vile mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa halmashauri yake kwa mujibu wa katiba, mwenyekiti wa wilaya wa BAKWATA ni shekhe wa wilaya.
Aha.
Mwenyekiti wa BAKWATA mkoa ni shekhe wa mkoa.
Naam.
Mwenyekiti wa BAKWATA taifa ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Dr.
Mufti.
Abubakar bin Zubeir bin Ali wa Mbwana.
Naam.
Na kuna wenye viti wa halmashauri wenye kuendesha halmashauri.
Halmashauri.
Kwa hiyo mwenyekiti wa halmashauri ni Bwana Saidi Hamisi na mweka hazina wetu ni Seif Salmini Sile
Huu ni uongozi wa ngazi ya wilaya.
wa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo na tunao viongozi wa JUAKITA ambao kwa hali jinsi ilivyo wote tumewaita pale Usariva katika msikiti ule wa Ngaresero, ndio pale tutakuwa na kikao chetu siku ya Jumamosi saa 4.
Aha. Jumamosi hii hapa hii.
Jumanne hii inayokuja, Jumamosi inayokuja, nao pale tutawapatia orodha ya viongozi wakuu wa JUAKITA, ni umoja wa kina mama wa Kiislamu wilaya ya Arumeru.
Aha.
Yeah.
Mimi Shekhe nikushukuru sana kwa kunipa ushirikiano na bila shaka sasa zile tetesi ambazo watu walikuwa wanajiuliza uliza, Shehe amefanua vizuri sana Na sasa zile tetesi zimethibitishwa kuwa ni za ukweli kwamba ni shehe wa wilaya rasmi.
Asante sana. Ndio. Sawa, sawa. Sawa, Asante sana.
Shukrani sana Asante sana.
Karibu sana ChazBeda TV.
Nashukuru sana kaka.
Salimie sana huko. Na tunaomba ushirikiano wako wa mara kwa mara, sababu wewe ni mdau sana katika baraza.
Asante sana. Naam, shehe. Naam, shehe.
Na tunapokuita mara nyingi husiti, hata ukiwa wapi dakika moja na kuona.
Sisiti. Inshallah.
Basi karibu sana, asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Shukrani Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Haya.
Picha ya Mufti.